Rejea tena mabadiliko ya sheria, Mheshimiwa Rais, sie waandishi wa habari tunayoiomba serikali tukiwa tuna sababu, maana sheria ya wakala we wa habari wa magazeti na vitabu, tena ni sheria namba 5 ya 88 we baba, marekebisho yake 2010, twaomba hatujaribu.
Ni kilele cha maadhimisho ya miaka 30 ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, na hapa nchini maadhimisho haya yamefanyika kisiwani Unguja, ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa mgeni rasmi. Ukafika muda na wasaa maalum kwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kuzungumza na wadau wa habari, na akanena neno moja tu: hakuna uhuru usio na mipaka na hakuna uhuru bila wajibu.
Nyinyi ni mashahidi wa madhara makubwa ambayo baadhi ya nchi hapa duniani zimekumbana nayo baada ya waandishi wa habari kushindwa kufuata misingi ya taaluma yao na kuingia kwenye propaganda za kichochezi ambazo zimekuwa chanzo cha machafuko. Kwa mantiki hiyo, pamoja na kwamba leo tunaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, lazima tutambue kuwa hakuna uhuru usiwe na mipaka wala hakuna uhuru bila wajibu.
Tabia Maulid Mwita ni waziri wa habari, vijana, utamaduni, sanaa na michezo Zanzibar.
Lakini jengine ambalo niliwaahidi Mheshimiwa Rais kwamba mchakato ule ulipitia hatua za kukusanya maoni, na miongoni mwa waliotoa maoni walikuwa wamo humu na leo wapo hapa. Na wahakikishia kwa 100% sheria ya habari ime-accommodate mawazo na michango ya wanahabari na wadau mbalimbali wa habari, kwa sababu wao ndio watumiaji wakuu wa sheria ile.
Daily News Digital haikuishia hapa, ikataka kufahamu je, Tanzania imepiga hatua kwa kiasi gani kuhusu uhuru wa vyombo vya habari.
Waandishi wa habari nao wamekubaliana ya kwamba katika karne ya sasa ni karne ya mashindano, karne ambayo lazima uandike kwa ubunifu zaidi, kutumia hata namna mbalimbali za kiteknolojia za kuweza kufikisha taarifa kwa wengi zaidi na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo wako tayari kujifunza, wako tayari kujadili mambo mbalimbali. Jana tumeona katika mijadala yetu ambayo tulikuwa tuko katika maeneo mbalimbali, watu walitoka na maazimio ambayo hata wao wenyewe walijiona kwamba wana maazimio. Moja, kujifunza, kusoma kwa wingi zaidi, kuweza kuona kwamba dunia imebadilika na tunahitaji kuandika vitu ama kupata vitu vingine tofauti na namna tulivyokuwa tumezoea.
Unapokuta taarifa za uchunguzi, unapokuta taarifa za uchambuzi, unapokuta taarifa zenye kugusa matakwa ya watu, basi hapo unaweza kusema kwamba hizo taarifa zimetoka na vyombo vimeandika, vimechambua.
Kama vyombo vya habari sisi ni wakala wa amani, tutengeneze amani, tuibue matatizo ya wananchi ili kuweza kuisaidia serikali iweze kutatua changamoto za wananchi.
Na unafikiri kwamba huu uhuru uliokuwepo wanautumia vizuri?
Wapo wanaotumia vizuri na wapo ambao hawautumii vizuri kulingana na mijadala iliyokuwa ikiendelea katika hizi siku mbili katika kongamano hili. Sasa wale ambao hawatumii vizuri ndio waandishi wa habari wanasema wakitaka kuwa waandishi wa habari basi wafuate taratibu na weledi. Wale wengine ambao hawafuati wakitaka kuwa hivyo basi wawe sehemu yetu, wasome, wafuate taratibu na na wafahamu ili waweze kufanya hii kazi inavyotakiwa.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa habari ni kichocheo cha matokeo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Kulthum Ali.